Simba Sports Club kwenda kufanya makubwa kwenye kombe hili la kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi nadhani kama watafanya vizuri na kuhakikisha kwamba kile wanachokitaka ndicho wanachokifanya na kile wanachokifanya ndicho wanachokitaka, totally na waona Simba wakiwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Automatically naamini Al Masry anatoka. Automatically naamini Al Masry anatoka kwenye hatua ya robo finali na Simba anaongoza na Simba anafuzu kuelekea hatua ya nusu finali. So kufikia hatua ya nusu finali ni kitu gani kitakachohitajika kwa Simba? Ngoja kwanza azichange karata zake vizuri dhidi ya Al Masry. Then atakapomaliza kuzichanga karata vizuri dhidi ya Al Masry ndipo twende tuka. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Yanga hajakutana na mfupa mzito ambao amekutana nao Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Nenda kamwangalie Yanga anakutana na Marumo, timu ndogo sana kaka. Nenda kamwangalie Yanga anakutana na Plateau, timu ndogo sana. Nenda kaangalie the same timu ambazo zinazokutana dhidi ya Young Africans katika kombe la shirikisho, kipindi ambacho Young Africans amefika mpaka hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Then nenda kamwangalie Simba Sports Club kwenye mfupa mgumu anaokutana nao dhidi ya Al Ahli Tripoli, magiant hawa wa michuano hii, mabingwa mara nne wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba anakutana nao katika hatua ya knockout, anamtoa Simba anaingia makundi. Sikumbuki mara ya mwisho Young Africans kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kukutana na Mwarabu hata mmoja. Sikumbuki mara ya mwisho Young Africans kukutana na Mwarabu, sikumbuki. Alikutana na Mwarabu katika fainali totally, badala ya kabla ya hapo sikumbuki Young Africans alikutana na timu ambazo ni mchekea mchekea, ambazo anawezana nazo, ni size yake, ni level yake, ni standard yake ya Young Africans. Unapokuja kwa upande wa Simba ambapo akimmaliza Al Masry anakutana na Zamalek, unakutana na Yanga, unakutana na Simba ambayo inakwenda kukutana na heavyweight kubwa sana kwenye tournament kama hizi za kombe la shirikisho barani Afrika. Then kaangalie kati ya hapa Giant atakaye kwenda kukutana kati ya Simba dhidi ya Zamalek ambapo mshindi atapatikana. Simwangalii Simba robo finali, na mwangalia Simba nusu finali. Then nenda kamwangalie Simba dhidi ya Zamalek, nenda kaangalie baina ya hapa Giant mwingine atakaye kwenda kukutana na Simba. Unajua kabisa ya kwamba Simba msimu huu kweli akichukua kombe anachukua akiwa amekutana na watu wenye heavy weight, watu wenye kariba waliomzidi, watu wenye giant waliomzidi kila kitu Simba Sports Club. So to me, to my own self, naiona Simba ikifanya vizuri dhidi ya Al Masry kwenye tournament hizi. Kama ulivyokwisha kuniuliza ndugu yangu, namuona Simba akifanya vizuri kwenye hizi tournament. Unakwenda kutoa sare dhidi ya Simba, unakwenda kuangalia ni timu ambayo yenye competitive kubwa sana na uzoefu mkubwa sana ndani yake. That's number one. Then number two, unakwenda kuangalia mtu kama unakwenda kumwangalia mtu kama Al Masry anakwenda kukutana na mtu kama Zamalek. Ni timu ambayo ina tension ya hali ya juu sana. Unajua kitendo, mimi naweza nikaipa guarantee Simba kufuzu katika hatua ya nusu finali, na kama Simba akicheza na Zamalek katika hatua ya nusu finali, brother, mdau wa mpira unaangalia, trust me, Simba inafika mpaka finali. Amini mambo yangu ninayokuambia. Nenda kaiangalia kama Simba akiweza kuutafuna huu mfupa dhidi ya Al Masry, kama Simba akiweza kuutafuna huu mfupa dhidi ya Al Masry, trust me, if God yupo, kama Mungu wangu kweli yupo na namheshimu, I trust me, Simba anakwenda kucheza finali. Unajua kuna Al Masry, kuna Zamalek. Nenda kachukue mzani wa hivi vilabu viwili vinatokea katika taifa hili moja. Nikienda katika msimamo wao wa ligi kuu Tanzania bara, Zamalek ana pointi 27, Al Masry ana pointi 23. Wameshacheza michezo yote takriban 14.
Ukimwangalia Simba anapokwenda kuumana dhidi ya Al Masry, hawa Al Masry na Zamalek walikuwa katika kundi hili moja. Al Masry amemaliza akiwa na alama 8. Zamalek amemaliza akiwa top kinara wa kundi D, kundi la Al Masry. Nenda kamwangalie huyu anayekwenda kucheza na Simba Sports Club Al Masry. Katika game yake ya kwanza wakati anacheza dhidi ya Simba Sports Club, utakuwa ni mchezo ambao Simba anabidi aingie kwa responsibility ya kuwaheshimu wapinzani. That's number one. Lakini number two, Simba akaangalie potential aliyokuwa nayo kwenye tournaments za CAF. No matter it is CAF Champions League, no matter it is CAF Confederation Cup. Simba akasimame na tacticals ambazo alizokuwa nazo. Mimi na imani ya kwamba Simba msimu huu anaweza kwenda kucheza fainali kama atahakikisha kwamba anamuondoa Al Masry na kumuondosha nje kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Then bado tena pia nakuwa na imani ya kwamba kama Al Masry mchezo wake wa kwanza alifungwa na Zamalek goli 1-0, mchezo wa pili Al Masry akatoka sare ya 0-0, mimi na imani kama Simba atakwenda kumkazia Al Masry katika ardhi ya Misri, the same nachukua approach ambayo Simba atakayokwenda kucheza dhidi ya Zamalek katika ardhi ya Misri, then unamrudisha Simba katika ubora wake aliokuwa nao katika dimba la Benjamin William Mkapa tactically kwenye hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu wa 2024 2025, automatically unamweka Simba msimu huu amekuwa bora sana katika uwanja anapokuwa uwanja wake wa nyumbani dhidi ya timu pinzani. Nenda kamwangalie Simba kwenye tournaments za CAF Confederation Cup this season. Mechi ya kwanza wanamfunga Bravo du Queens goli 1-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. The same game mechi ya pili ambapo anakuja Sfaxien anafungwa goli 2-1 katika ardhi ya Benjamin William Mkapa. Nenda kaangalie standard gauge ya Simba, wastani wa Simba Sports Club kwenye kuscore akiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. The first game approach ambayo aliingia nayo kocha Fadlu ni kuhakikisha ya kwamba anapata matokeo na anautumia vyema uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba anapata matokeo mazuri anapokuwa katika ardhi ya nyumbani, nikiwa na maana ardhi ya Tanzania, kwa sababu alikuwa anajua kwamba mimi ndiye mwakilishi pekee niliyesalia kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lihali alikuwa akimtazama mpinzani wake katika ardhi ya Tanzania ambaye alikuwa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao si wengine ni Young Africans. Hivyo kufanya vizuri kwa Simba kulichagizwa na Young Africans ubovu walio kwenda kuonesha kwenye tournament za CAF Champions League. No, hakuna mtu atakayekuja kusimama na mimi ama kunipinga katika hili. Young Africans wakati yupo kwenye tournament za CAF Champions League, mechi yake ya kwanza dhidi Al Hilal anafungwa pale katika binja la Benjamin William Mkapa, ilimlazimu Simba kesho yake Jumapili aingie na approach tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kukusanya alama katika dimba la Benjamin William Mkapa ili kutengeneza difference baina yake na mpinzani wake ambaye yupo hapa katika ardhi ya Tanzania ambaye yeye alikuwa anashiriki kwenye tournament za CAF Champions League. The same game ambao mpinzani wa Young Africans Simba Sports Club anatoka anaelekea Constantine kwenda kucheza mchezo wa pili, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, anapoteza dhidi ya Algeria, kule Algeria dhidi ya CS Constantine anafungwa goli 2-1. The same Young Africans na wao wanatoka wanakwenda kufungwa tena dhidi ya MC Alger magoli 3-0. Nenda kaangalie Simba the approach anaokuja nayo katika dimba la Benjamin William Mkapa, approach ambayo ni kubwa na ilomfanya Simba kuweza kujua ya kwamba ni kitu gani anakihitaji katika ardhi ya nyumbani, hususan kwenye michezo ya kimataifa. Unakwenda kukutana na mtu kama Yusuf Kagoma, the heavyweight Anapiga pasi juu juu, Lebon Cross inayokwenda kumkuta mtu kama Kibu Denis Prosper, na anaunganisha the same cross ambayo imetoka kwa Yusuf Kagoma, anakwenda ku diving header, mpira unaingia kambani. Simba anaondoka na alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin William Mkapa. The first game I was told you ilikuwa ni dhidi ya klabu ya soka ya Bravo Duma Queens. Simba anashinda goli 1-0. The second game ilikuwa ni dhidi ya Sfaxien katika ardhi ya Benjamin William Mkapa. Sfaxien anaanza kufunga, Simba anachomoa Kibu Denis, then anakuja kuscore tena Kibu Denis. Simba anakuwa na alama 6 katika ardhi ya nyumbani. Simba anatoka anakwenda kucheza dhidi ya Bravo Duma Queens, anakwenda kuitafuta sare, anafikisha jumla ya alama 7. Anaporudi katika ardhi ya Tanzania anakuja kutafuta namna ya kwenda kipindi hiki anatafuta mazingira ya kwenda kutafuta alama Algeria dhidi ya Sfaxien. Alhamdulillah, anaisaidia Mwenyezi Mungu, anaisaidia Simba kuondoka na alama 3 tena, goli likifungwa na Jean Charles Ahoua, kiunganisha cross nzuri kutoka kwake ikamfikia Ateba. Ilianza kwa Shefo Malone, Lionel Christian Ateba Mbida, ikamfikia moja kwa moja Jean Charles Ahoua. Watu wanahesabu alama 3, watu wanaondoka. Simba anafikisha alama 10. Katika zile alama 10, Simba anakwenda kujihakikishia mazingira, naondoka vipi niweze kuongoza kundi. Wanarudi katika ardhi ya Benjamin William Mkapa. The same game, Constantine anahitaji kuongoza kundi, Simba anahitaji ushindi ili aweze kuongoza kundi. Ndipo unapokuja kukutana na hivi vitu viwili, approach ya Simba Sports Club katika mchezo. Dakika 45 zilimtosha kocha Fadlu kusoma mchezo wa timu pinzani. Badala ya hapo hakuna mtu aliyemkatia Simba tamaa. Kibu Denis Prosper anaingia kambani na kujihakikishia kwamba Simba inaongoza kundi la kombe la shirikisho barani Afrika. Baadaye Lionel Christian Ateba Mbida anakwenda kufanya the same alichokifanya Kibu Denis. So ukiangalia character ambayo Simba amepitia, unaiona moja kwa moja ni Simba ambayo kila inapoitwa leo inazidi kuimarika. Katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu 2024 2025, punctuality, punctuality, punctuality tu peke yake tu. Simba amepoteza mchezo mmoja dhidi ya CS Constantine, na ni mazembe tu ya mabeki ndio unaweza kusema Simba amepoteza mchezo mmoja dhidi ya CS Constantine. Lakini kama mastreka wa Simba Sports Club watakuwa very matured na kuhakikisha wanapokuwa wanapata nafasi wanazitumia ipasavyo at the right time, at the right space, mimi na imani ya kwamba Simba anakwenda kushangaza Afrika Mashariki na Kati, hususan katika hizi tournaments za kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna romance nyingi ambazo huenda nazisikia, huenda kombe la shirikisho barani Afrika likafutwa msimu huu. Ni dhahiri shahiri kama litafutwa, mimi nilikuwa naweza kuambia Simba kama wataweza, huu ndo muda wao sahihi wa kwenda kuonesha ukubwa waliokuwa nao. Kombe lifutwe mbele ya Simba Sports Club, wajihakikishia kwamba msimu huu tumekwenda kufanya makubwa katika kombe la shirikisho barani Afrika, ili basi kama wanapokuwa wanaelekea kwenye zile tournaments za CAF Champions League msimu unaofuata, ni dhahiri shahiri kila mmoja atakapokwenda kukutana na Simba aende kumtolea macho, huyu ndiye aliyekuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliomalizika. Mimi naamini Al Masry ni mfupa mdogo sana, ila kama Simba atazichanga karata zake vizuri, anaweza kaondoka na alama tatu muhimu akiwa katika ardhi ya nyumbani pamoja na ugenini. Ila Simba anabidi pia vile vile aingie na tahadhari ya kutokuwa dharau Al Masry. Timu ikifika mpaka katika hatua ya robo finali, hujua imepambana kweli kweli na imejihakikishia kwamba msimu huu wanautaka kila kitu ambacho kinachokuwa kikiendelea. So far kwa upande wangu niwape kongole Simba katika hatua hii ambayo wamefikia. Hii ni moja ya miongoni mwa hatua kubwa sana ambazo wamefikia Simba Sports Club kwa msimu huu. Ila kama watahitaji kufanya makubwa zaidi katika ardhi ya Tanzania, no doubt kuna mengi sana wanabidi wajifunze kutoka kwa wakubwa waliofanikiwa kama kina RS Berkane, Unapotoka hapo unakwenda kujifunga kwa RS Berkane, no doubt ni timu ambayo imefanikiwa na inaonesha ndio bingwa mtetezi wa kombe la no, mtetezi ni yes, misimu miwili msichana, msimu mwaka jana, ule msimu mwingine ndo Simba RS Berkane alikwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu wa mwaka jana amekwenda kuchukua Zamalek kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Unadhani itajirudia tena Zamalek kulitoa kombe la barani Afrika, kombe la shirikisho, RS Berkane kulitoa tena kombe la shirikisho barani Afrika, ama tutarajie?